Huu ujinga ambao mama yake na KIPESILE ameweza kuufanya juu ya KIPESILE, yaani kumloga, basi utakuja kumgeukia yeye mwenyewe na atakuja kushangaa pale ambapo KIPESILE atageuka na kumuua mama yake. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaamini kabisa kwamba KIPESILE tangu amekuwa mchawi wa hatari mpaka kufikia kunywa damu za kuku, basi itafika kipindi uchawi huo hautakuwa uchawi mzuri, utakuwa ni mchawi wa kumzuru mama yake pamoja na wachawi wenzake. Basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Halafu mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kukwambia juu ya haya mambo ambayo yanaendelea kujitokeza kwa KIPESILE. Tunachokumbuka ni kwamba ule muda ambao baba yake na KIPESILE alikuwa amejiandaa kabisa na kumpeleka KIPESILE kule kwa yule mchungaji ili kusudi aweze kuombewa aondokane na huu uchawi wake, basi KIPESILE kuna vitu ambavyo alikuwa anavihisi. Laiti kama babake angemruhusu ule muda alipokuwa anasema anajihisi vibaya, anahisi jicho linamcheza, angemruhusu aende akakizuia hicho kitu ambacho alikuwa anataka kwenda kukizuia, basi KIPESILE asingefikia hii hali ya hatari, kwa sababu kama tunavyokumbuka yule mzee mchawi ambaye alikuwa yuko pamoja na mamake KIPESILE akawa anamwambia kwamba hii mimba changa ya Halima naomba uiweke kwenye hiko kisogo cha hiyo maiti ya mtoto wa 2000. Ukishafanya hivyo basi utamfanya mwanao KIPESILE awe na nguvu nyingi sana ambazo zitakuwa zimenishinda hata mimi. Atakuwa ni mchawi ambaye hajawahi kutokea katika dunia hii. Na tunaona kabisa tangia mama yake KIPESILE alipoweka ile mimba changa na kizazi cha Halima chini ya ile maiti ambayo ilikuwa imelala pale ardhini, basi KIPESILE huku tunaona kama aliishiwa nguvu akawa ameanguka chini. Babake na KIPESILE akafikiri ni masihala, akafikiri KIPESILE labda kuna vitu vya utani anamuonyeshea, kumbe KIPESILE alikuwa yuko serious kabisa na alikuwa anakionyesha kitu ambacho ni kweli kinatokea. Babake KIPESILE alifikiri kwamba ni upuuzi ambao KIPESILE anamdanganya nao, labda ni kwamba KIPESILE hataki kuombewa na vitu kama hivi hapo hivyo, lakini ukweli sisi tuliuona kwamba KIPESILE alikuwa yuko sahihi kutokana na yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kule upande wa pili kwa mama yake. Ni kwamba mama yake na yule mzee tunayemfahamu kwa jina la Mwakatobe walikuwa wako wanafanya tambiko la kuhakikisha kwamba wanamchukua KIPESILE katika akili yake, lakini pia wanamteka fikra zake ili kusudi asiweze kuwa na akili ya kwenda kuombewa, abaki kuwa mchawi. Na hivyo hivyo wamemuongezea nguvu kubwa sana, nguvu ambayo itamfanya KIPESILE awe ni mchawi gwiji la hatari ambalo halijawahi kuonekana katika ulimwengu huu wa kawaida. Sasa kwa kufanya hivi mimi naona kabisa kwamba wamekosea sana, kwa sababu KIPESILE akili yake tunafahamu kabisa ilikuwa iko tayari kuachana na uchawi. Sasa kwa kitendo cha kumuongezea nguvu KIPESILE bila ridhaa yake, huu naweza nikasema ni kama ni moto waliouwasha ambao hawajui ni namna gani ya kuuzima, na moto huo hautokwenda kuwadhuru watu ambao hawana hatia. Ni kwamba KIPESILE atawageuka na kuanza kuwatafuna wachawi mmoja baada ya mwingine. Tumeona kabisa kwamba KIPESILE mpaka akitazama kuku basi anaisikia damu ya kuku inavonukia, anakuwa anatamani sana, anakuwa anawehuka sana kuisikia harufu ya damu ya kuku. Mwisho wa siku anaichukua ile kuku na kuifyonza damu. Mamake KIPESILE na yule mzee Mwakatobe wanafika pale, wanashangaa sana baada ya kuona kwamba kile kitu walichokifanya kumbe ni kweli kimeleta matokeo makubwa sana. KIPESILE amekuwa ni jitu la ajabu, mtu mchawi sana ambaye hajawahi kufanya tabia hizo tangia ameanza ushirikina wake. Mamake KIPESILE anafurahi sana na kuona kabisa kwamba tayari ameweza kumshinda mwanaye na kumweka katika 18 zake. Kumbe hajui kwamba hichi kitu ambacho amekifanya basi kitakuja kumgeukia muda sio mrefu. Ukiwa ni mmoja kati ya shabiki wa movie hii ya KIPESILE na unaipenda sana movie hii na unatamani episode inayofuata itokee kwa wakati zaidi, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.